Ni nini ufanye ili mwanadamu asikuchukie? Ni nini ufanye ili mwanadamu akupende? Hakuna jambo hata moja ambalo unaweza kulifanya ili mwanadamu akupende, ili mwanadamu asikuchukie. Anayekupenda huhitaji kumconvince, huhitaji kumconvince ya kuwa wewe unastahili upendo wake. Hapana, anayekupenda atakupenda tu. Tizama tu comedian ambao unampenda, mchekeshaji ambao unampenda, hata akitokea tu akifanya hivi unacheka tu, unajikuta umecheka tayari, hajasema chochote. Kwa nini? Unampenda tayari. Ila anayekuchukia, hata ujaribu kulitenda jema la aina gani, utazimaliza nguvu zako ukijitahidi kutafuta upendo wake kwako, ila hutoambulia chochote. Kama una watu wawili watatu ambao wanakupenda, wapende. Kama una watu wawili au watatu ambayo wanakuchukia, waache wakuchukie. Wewe endelea kuwa mwanadamu kama jinsi unavyofaa kuwa mwanadamu. Usitumie nguvu nyingi sana ili kumconvince, ili kumconvince ya kuwa unastahili upendo wake, unastahili attention yake. Hapana, yaishi maisha yako, yaendeleza kama kawaida. Anayekupenda atakupenda tu, asiyekupenda atakuchukia tu. Ukiona mtu kila mara mkikutana anatafuta vitu vya kukushauri, vya kukulaumu, vitu vya kunini, mara huku huku, mara huku hivi, hakupendi. Hakupendi. Ukweli ni kuwa anayekupenda atayaona mazuri matano, atayaona mabaya mawili, ataamua kuchukua hayo mazuri uliyokuwa nayo ili muweze kuendelea pamoja. Lakini asiyekupenda hata ufanye mazuri 200 alafu ufanye kibaya kimoja tu, yale mazuri hayaoni kabisa. Ataona tu ya kwa wewe ni mbaya kwa sababu umefanya libaya moja. Na kutia moyo, usikatike moyo wala usitumie nguvu kubwa sana. Anayekupenda atakupenda tu, asiyekupenda siku moja saa zingine atakupenda tu. Cha muhimu muombee, cha muhimu endelea maisha yako, kuwa busy na wanaokupenda. Usipoteze muda wako kwa kutafuta upendo wa mtu fulani. Na Mungu akubariki sana.